Mnasema tuendelee, tupange mambo ya Kenya, watoto wetu wasome.
Mheshimiwa Rais, mimi nilikuja kwako nikakuhakikishia, nikakueleza kwamba sisi watu wa Nyaribari Chache tutasimama nyuma yako, na hawa wote walisimama nyuma yako. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuunga mkono pamoja na serikali yako, lakini Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba mambo mawili ama matatu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana na karibu sana Nyaribari Chache, na umetuletea stima kwa kila kijiji hapa Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, ile shida kubwa tuko naye leo ni shida ya barabara. Mheshimiwa Rais, hii barabara ambayo umepita, hii barabara tunaomba utuwekee lami ili watu wetu wawe wakifanya kazi kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, niko na imani kwamba serikali yako imetenga pesa ya maendeleo katika constituency hii na katika kaunti hii yetu ya Kisii. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze kuna bucket ya Birongo ambayo ni mpya pamoja na Keumbu pamoja na ingine iko huko Nyabisabo imeenda kuwekwa advertisement. Nafikiri kutoka hii wiki market mpya, soko mpya itakuwa hapa ili watu wetu waweze kutumia. Mheshimiwa Rais, nikimalizia mambo ya maji. Last time Mheshimiwa Rais ulikuja hapa ukatueleza masuala ya maji, na mimi naona mambo inaendelea sawa, lakini hawa watu wa Lake Basin inafaa Your Excellency uwaweke pressure ili watu wetu waweze kupata maji. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na lakini Mheshimiwa Rais, dakika moja, ngoja kidogo. Mheshimiwa Rais, wakati ile ulikuja hapa 3 days to election tukiwa pale Nyaguta. Hiyo siku Mheshimiwa Rais na hao wananchi wengi walipokuwa pale, mimi nilibaki, unakumbuka ukiwa hapo, nikabaki, nikapanga watu yangu, wewe ukaenda. Lakini sasa, ngoja kidogo. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe unasema dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, leo wewe ndio utabaki hapa, utapangana na hao watu. Asante sana, thank you so much.
Wacha, kumbe nimesahau. Wacha ni